Omar Oswald.
Omar Swad, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mi Yanga kindakindaki.
Wewe ni Yanga lialia.
Yanga, sorry, lia lia Yanga kindakindaki.
Kindakindaki.
Yeah.
Tuangazie swala zima Yanga sasa hivi kidogo imeshikwa. Je, jana kufanya kudraw Yanga na Kosi inachangia na kutokana na hali kutokuwa sio shwari, masuala ya uchumi Yanga au masuala mazima ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga?
Ah, bwana, mimi naongea kisports bwana. Timu ligi ya msimu huu timu nyingi zimejipanga. Haina uwekezaji mzuri, hamna si timu konge wala timu nini, timu konge wala timu ndogo. Ligi ya mwaka huu yani ni kujizatiti kwelikweli kama unataka ubingwa. Timu zote zimejipanga. Kipindi hiki hamna timu ndogo wala kubwa. Hata kama uwe na uwekezaji kama hata wa Dangote, lakini kama haujapangilia mipango mizuri uwanjani, mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw.
Wewe unafikiri
Bwana, kipindi cha nyuma nadhani timu nyingi nadhani zilikuwa zinauza sana mechi, lakini naona kipindi hiki timu nazo zimeamka, hazitaki kuuza mechi wala hazitaki nini, zinaamua mpira uwanjani.
Nguvu imetoka wapi wakati fedha kidogo hamna?
Da, na mpira kama mpira kipindi hiki, mpira kwanza ni ajira, au sio? Hapo vile vile usione kwamba timu haina mwekezaji mzuri alafu inacheza vizuri, yaani kwamba mchezaji mmoja mmoja anajitoa ili apate nafasi ya kucheza Simba na Yanga, au vile vile apate nafasi ya kwenda nje kama alivyofanya Mbwana Samatta. Yeah.
Adam Salamba alivyotoka Lipuli ameingia pale Simba Sport Club, hatuoni kile kiwango alichokuwa anaonyesha mwanzo. Wewe unafikiri ni nini sana?
Ah, aisee, kipato nacho kinachangia. Unajua ukiwa timu ndogo unacheza vizuri ili upate nafasi ya kwenda timu kubwa, na ukishafika timu kubwa, ukishaanza kupokea milioni 1 kwa mwezi, milioni 2 kwa mwezi, basi unajibweteka. Hao wakina Mwajuma Ndala ndefu, wakina nane wanakutafuta, basi wewe unapagana nao, mwisho wa siku kiwango kinaishia kitandani, uwanjani hamna kitu.
Eh bwana, umesikia bwana? Kumbe hata wanawake na wenyewe wanaweza kusababisha kidogo mpira usiende vizuri. Mchezo wa Simba na Yanga utakuwa na sayansi kidogo.
Eh? Dunia nzima sayansi ipo. Benchi la ufundi, kwani ufundi umeona kuna nyundo pale? Hamna misumari wala nyundo pale. Benchi la ufundi la nini? Sayansi. Wetu. Sasa kumbe ndo sayansi hiyo hiyo iko chini.
Au mambo tunguli tunguli.
Ah, sayansi. Sayansi. Tunguli unaijua? Eh, waboreshe. Eh, waboreshe sayansi. Sio wanaenda Bagamoyo hapa. Bagamoyo sayansi yenyewe hamna sasa hivi.
Wanatakiwa ende wapi?
Nyingi tu.
Wanatakiwa ende wapi?
Eh? Wanajua wao wenyewe wanajua.
Eh bwana, wanasema bwana jamaa anazungumzia sayansi, wewe unasemaje?
Sasa mambo ya sayansi mjomba, siamini vile. Najua mpira tu upigwe uwanjani kieleweke, kwa sababu sayansi mpira unapigwa peupe, kila mtu anaona. Unaona? Sasa mambo ya sayansi hayo anayosema jamaa siamini kivu yani.
Unafikiri tatizo kubwa la soka la Tanzania ni nini?
Tatizo ni miundombinu, uboreshaji tu yani. Watu watengeneza academy za maana hapo, watu waanzishe vijana, watafute watoto, waendeleze mpira kama Brazil. Hapo mambo yataenda mjomba.